Naibu Rais William Ruto amemchagua mbunge wa Mathira Rigathi Gachagua kuwa mgombea mwenza wake kwa uchaguzi mkuu wa Agosti. Ruto ametangaza haya kufuatia mkutano uliochukua zaidi ya saa 17 hapo jana. Hebu tuangalie jinsi mambo yalivyokuwa hii leo.
I present to you the Kenya Kwanza running mate candidate, my brother and friend, Rigathi Gachagua.
Hayawi hayawi huwa hatimaye mbivu na mbichi kumhusu atakayekuwa mgombea mwenza wa kinara wa chama cha UDA na naibu rais William Ruto imebainika baada ya kutangazwa rasmi kwa matokeo ya majadiliano yaliyochukua zaidi ya saa 17 kukamilika, huku duru zikiarifu kuwa kulikuwa na migawanyiko si haba, kwani wawili waliokuwa wamesalia kwenye chujo walikuwa mbunge wa Mathira Rigathi Gachagua na seneta wa Tharaka Nithi Profesa Kithure Kindiki.
That good Kenyan, my friend, whom I have worked with, especially on the economic model that now has famously been referred to the bottom-up economic model. And we started that journey together. He understands people issues. He is passionate about ordinary people.
Naibu rais akisema walifanya tathmini ya kila mmoja aliyekuwa amependekeza kujaza pengo hilo, akimtaja Rigathi kama aliyepita mtihani.
A living example of a true hustler who rose from the hardships of the aftermath of our freedom struggle to the pinnacle of professional business and political success.
Rigathi aliyekuwa ameandamana na mkewe akimshukuru naibu rais kwa kumchagua, akisema safari walioanza itakamilika tu watakapopata ushindi.
There are many in our alliance who are qualified for this position, and any one of them would have been up to the task. Your Excellency, our Deputy President, the trust and confidence you have shown in me is a privilege, and I'll do my very best to live up to those expectations. Thank you, Your Excellency. I will not let you down. I will not let the Hustler Nation down. I will not let the people of Kenya down.
Na kufuatia uhusiano wa Ruto na Rais Kenyatta na tofauti zilizoibuka kuhusu majukumu ya naibu rais, Ruto alitangaza kuwa punde tu atakapochaguliwa atatoa agizo la rais la kuandika rasmi majukumu ya naibu rais.
The deputy president under the Kenya Kwanza Alliance will also perform real duties that will be assigned to him by the president. I say this because it is important that every constitutional office must work for the people of Kenya.
Tayari Rigathi ashapewa kibarua chake cha kwanza, ikiwa ni kutatua masuala tata yaliyoibuka katika mazungumzo na vinara wa chama cha Kazi na ile ya Tujibebe kuhusu ugavi wa rasilimali kwa kutumia idadi ya watu, suala lililoshabikiwa na baadhi ya viongozi kutoka Mlima Kenya.
And we have every intention of making sure that every Kenyan is treated equally, irrespective of where they are, and access equal resources. So hiyo one shilling, one Kenyan is at the center of our bottom-up economic model.
Kundi la Kenya Kwanza likiwa sasa limetegua kitendawili cha ni nani atakuwa mgombea mwenza wa naibu rais William Ruto, inatarajiwa sasa kuanzisha kampeni kote nchini kuuza sera zao, wakiwa na nia ya kuhakikisha kuwa wanamrithi Rais Uhuru Kenyatta baada ya uchaguzi wa Agosti 9. Chemutai Goin, runinga ya Citizen, kaunti ya Nairobi.